Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo inaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada the Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu bana na bwana mkubwa Whozu kurudisha penzi lao. Sasa tunaona kwa mara ya kwanza Wema Abraham Sepetu afunguka mazito kupitia ukurasa wake wa Instagram juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Bana, ifahamike kwamba tokea leo asubuhi tuliona kwenye ukurasa rasmi wa mwanadada Wema Abraham Sepetu, ukurasa wa Instagram, aliposti picha akiwa na bwana mkubwa Whozu, kwa maana kwamba wakiwa kwenye mahaba mazito. Sasa ilizua sintofahamu nyingi sana kwa sababu watu wengi wanafahamu ya kwamba wawili hawa wameachana, na sababu ambayo imepelekea kuachana ni mama wa bwana mkubwa Whozu, hapa namzungumzia Tunda Kapasino bwana. Sasa ikaja kuonekana kwamba bwana mkubwa Whozu alimshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu mpaka kufikia hatua ya kumuumiza, na tukaona kwamba kwenye ukurasa rasmi wa mwanadada Wema Abraham Sepetu bana alifuta picha zote na video ambazo alikuwa karibu na chibaba yake, hapa namzungumzia Whozu, na kusema kwamba hata iweje hataweza kurudiana tena na Whozu, na hii ni kutokana na hiki ambacho kimetokea. Sasa baada ya kuposti huu ujumbe wa kuonesha kwamba wako pamoja, baada ya kuonesha hii picha pamoja na kuweka kiemoji cha love hapo chini ya hiyo picha, imeonekana kwamba kumeibuka mijadala mingi kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba Wema Abraham Sepetu hakumsikiliza mtu yoyote baada ya hiki ambacho kinaendelea, kwa maana kwamba hakumsikiliza mama yake mzazi alichozungumza juu ya bwana mkubwa Whozu, lakini vile vile hakuzungumza kauli ambayo alitoa mwanadada Mange Kimambi juu ya hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu bana alishazungumza juu ya mahusiano ya Wema Abraham Sepetu pamoja na bwana mkubwa Whozu na kusema kwamba hata iweje yeye atamani kuona wawili hawa wakiwa katika mahusiano tena, na hii ni kutokana na kile ambacho yeye mwenyewe binafsi alishakizungumza kusema kwamba hamtaki bwana mkubwa Whozu, na hii ni kutokana na tabia ya Whozu kuwa sio nzuri, kutokana na hali halisi ya maisha ya Whozu bana kuonekana ni ya kiuni sana. Sasa baada ya mazungumzo hayo tukaja kuona hata pia mwanadada hapa namzungumzia dada wa taifa Mange Kimambi bana, naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram alizungumza kumsihi na kumuonya mwanadada Wema Abraham Sepetu ya kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea kwa bwana mkubwa Whozu ni bora aachane naye na asifikirie tena kumrudia Whozu, amtafute mwanaume ambaye anaendana naye, lakini kama atashindwa basi amwambie Mange Kimambi amtafutie mwanaume wa kizungu ili awe naye mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa sababu wanaume wa Kitanzania bwana, especially wenye umri mdogo, wamekuwa ni watu ambao wanadharau sana, endapo kama mmeachana wanakuwa wanakudhalilisha sana kwa mitandao ya kijamii, na ndio hicho ambacho alikuwa anapitia mwanadada Wema Abraham Sepetu juu ya hiki ambacho kinaonekana kwa bwana mkubwa Whozu tokea arudishe penzi lake na mwanadada hapa namzungumzia Tunda Kapasino ambaye alizaa naye mtoto mmoja bwana. Lakini haya yote ambayo alikuwa anaonekana baina ya hawa, kwa maana ya kwamba mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu pamoja na mwanadada hapa namzungumzia dada wa taifa bana Mange Kimambi, imeonekana kwamba Wema Abraham Sepetu kama amedharau hivi hiki ambacho kinaendelea, mbadala wake amerudisha penzi na bwana mkubwa Whozu, na hii ni kutokana na hizi picha ambazo zinaonekana kwa mitandao ya kijamii akiwa yeye mwanadada Wema Abraham Sepetu bana pamoja na ndugu yetu Whozu, tena akiwa kwenye mahaba mazito na kuachia pale chini ka emoji kakopa, kumaanisha kwamba penzi lao limerudi upya bwana, wameanza kurasa mpya baina ya hawa baada ya bwana mkubwa Whozu kutoa msamaha kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu kusema kwamba amsamehe kwa hiki ambacho kimetokea, alifanya sio kwa matarajio yake, na hii ni kutokana na uchawi ambao ameutumia mwanadada hapa namzungumzia Tunda Kapasino kumloga bwana mkubwa Whozu ili kurudisha penzi lake bwana. Kwa hiyo ni jambo ambalo for sure lilikuwa linaendelea kutrend sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa tunaona mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana siku ya leo baada ya kuachia hiyo caption, tunaona ameachia caption nyingine ambayo kama vile amezungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba always mapenzi huwezi kuyaingilia kwa sababu wapendanao ndio wanafahamu wao ambao wanayafanyaga. Kwa hiyo na ngumu sana kusahau kile ambacho mlikuwa mnakifanya wakati mpo pamoja, kwa hiyo inakuwa ngumu sana kusahau hayo yote. Na Chibaba aliniahidi mambo mengi sana, na hayo ndiyo ambayo mimi nimeyafikiria muda mrefu. Naona ni kweli sio kosa lake, kwa sababu ya ushirikina ambao umetumika katika swala zima la kumwadaa yeye kutoka kwangu kwenda kwa mwingine. Sasa mimi siwezi kumwachia mtu ambaye yeye mwenyewe ananipenda, na kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii cha huyo mwanamke ambaye anatumia nguvu kumrudisha amini Chibaba wangu, wakati ya kuwa amezungumza yeye mwenyewe kwa mdomo wake kuwa hamtaki, basi nimeona kwamba nimeonea huruma juu hiki ambacho kinaendelea, na ndio maana nikaona kwamba ni bora tufunike kombe mwanadamu apite, kwa maana kwamba kurudiana sio jambo la ajabu, kwa sababu baadhi ya wasanii wengi sana walishafanya hivi na wakarudiana. Kwa hiyo kumrudia mpenzi ambaye unampenda au kurudiana na mpenzi ambaye hamjakosana kwa namna moja au nyingine kwa kupenda yeye mwenyewe, mimi naona kwamba sio kosa.
Ndio maana nimeona kwamba nirudishe mahusiano yangu na chibaba wangu ili tuendeleze maisha bana. Kwa kauli hii ambayo alizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu ya kuonesha kwamba kama vile amesharudisha penzi kwa bwana mkubwa Whozu, imezua taharuki kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba Wema ni yale ambayo anazungumza kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Wema amekuwa ni mtu ambaye akimpenda sana chibaba wake Whozu na amekuwa ni mtu ambaye hamsikilizi mtu yoyote. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimetokea bana, hakuna mtu wa kulaumiwa, mwache mwenyewe Wema. Endapo kama atarudia tena kumshushia kipigo Whozu, amini Whozu atarudia kumshushia kipigo Wema, atajijua yeye mwenyewe kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye kama vile amepumbazwa hivi na mapenzi, na hii ni kutokana na umri kuwa amekwenda na kuamini ya kwamba Whozu atampatia ujauzito. Hiyo ndio sababu ambayo amepelekea au kusababisha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kurudiana na bwana mkubwa Whozu, kwa kuhisi kwamba huenda Whozu akampatia ujauzito mwanadada Wema Abraham Sepetu, ambapo imeonekana kusadikika kwamba Wema Abraham Sepetu bana kitu ambacho kinamsumbua hivi sasa ni kupata mtoto. Kwa hiyo kwa kile ambacho Whozu amemdanganya huenda labda akamtimizia, na ndio maana mwanadada Wema Abraham Sepetu ameamua kurudisha penzi kwa chibaba wake. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Whozu bwana, jambo ambalo linaendelea kutrend sana. Lakini kubwa zaidi ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa media kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana ameona isiwe shida bwana, ameamua kurudisha penzi kwa bwana mkubwa Whozu na kuandika caption ambayo inaeleza kusema kwamba wapendanao bwana kuachana inakuwaga kazi sana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kimeibua mijadala mingi, watu wengi kusema kwamba huenda ikawa labda ni trending tu ambazo zinaendelea kujikuza wao wenyewe kwamba hawakuachana, au otherwise huenda ikawa labda Wema Abraham Sepetu bwana akawa kapumbazwa na uongo ambao amedanganywa na bwana mkubwa Whozu ya kwamba atambebea mimba, kwa maana kwamba Whozu ana uwezo wa kumpatia mimba mwanadada Wema Abraham Sepetu. Ndio hicho ambacho labda kinapelekea kusababisha kumchanganya sana mwanadada Wema Abraham Sepetu. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana. Nadhani kwamba hiki ambacho amekifanya mwanadada Wema Abraham Sepetu kurudisha penzi kwa bwana mkubwa Whozu, nahisi kwamba ni jambo sahihi, na nadhani ya kwamba endapo kama Whozu na Wema Abraham Sepetu watarudiana, nini ambacho kitaendelea baina ya wawili hawa pamoja na mwanadada Tunda Kapasino, kwa ule uchawi ambao unasadikia kwamba Tunda Kapasino anautumia kumloga bwana mkubwa Whozu, unahisi kwamba ataacha au atauendeleza baada ya hawa kurudiana? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope enjoy. Vivyo tunakushukuru kwa time yako toka tumeanza mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend baba Omeri. Ambacho naomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.